Hello my people. Hapa sasa ukiniona hivi, hey, sasa niko hapa tayari nikuambie kile ambacho kimechemuka. Manake hapa sasa ni kama tuko na Korea ambaye ni the dangerous criminal. Halafu tuko na kikundi kingine ambacho nashukuru sana kuna mtu amenipa jina Boris Boko Haram. Yes. Hapa tuko na Boris Boko Haram. Na by the way, hata kama unaniona ninacheka. Ninacheka tu manake sitaki kuchipa stress. Maana I know nikichipa stress siku zangu za kuishi zitakuwa kidogo. Lakini hii YouTube inataka kutupa stress. I'm stressing SENIOR Dave. Yaani vile ninajua kuna watu wengine pia hapa nje wanasikia stress. Yaani wanajaribu kuangalia vile SENIOR Dave amefikiwa sasa, imekaa ni kama wema wa SENIOR Dave alikuwa anaufanya. Ni kama sasa hakukuwa na kitu amekifanya. Watu wanasikia stress, watu wanaumia. That is how I also feel. But nashukuru Mungu alinipa toka furaha kidogo tu, I can be happy na siku inasonga. Sasa hapa kuna kitu nataka tukizungumzie kuhusu huu ujumbe ambao tumeuona, ambao hiki kikundi cha Boris Boko Haram kinataka kuleta usiku huu. Wachameni, kabla hatujaendelea kuzungumza, kama hujasubscribe kwenye Amanya Media, tafadhali fanya hivyo na kuomba, manake mambo ni makubwa kwa hii channel, na usiku tutakuwa live, mambo inachemuka. Sasa basi, wacha niende direct mpaka kwa ile kitu ambacho nilikuwa nataka kusema, nisije nikapoteza muda wenu. Hapa sasa ni kama sasa Korea, huyu Chorea asaingiliana na hawa majamaa wa SENIOR Dave, na ameweza kuzungumza, ameweza kufanya kikao pamoja na Dante, yani pamoja na Elvis, pamoja na Champe. Hao watu wamefanya kikao na kile ambacho wameelewana ni kukucha kumtafuta SENIOR Dave. Na sasa nangojea kwanza, angalia hapa kidogo uone vile ujanja wa Korea unafanya kazi. Korea amedanganya hawa vijana kuwa SENIOR Dave hakuwa anawalipa pesa mzuri. That is why wamesema wanakuja kwa SENIOR Dave kudai pesa yao. Hawa watu wanakuja kwa SENIOR Dave kudai pesa yao. Ina maana hii ni njama ambayo imeandaliwa ikuje kupotezea SENIOR Dave amani. That is why nimevaa Godfather. I'm coming there. Chorea, I don't want peace. Chorea asadanganya kina Elvis. Na tule tu pesa twenye amewapatia kidogo, yani mpaka wamechizika, wakaongeza na pangi, wameona kama yeye ndiye the best. Imefika mahali wameona sasa wanaweza wakafanya anything. Yani wanaweza wakaangalia wakaona ni kama hakuna kitu SENIOR Dave amewasaidia. Na SENIOR Dave ametoka na hawa nyang'au mbali sana. Sasa hii wamegeuka, wamekuwa the Boris Boko Haram. SENIOR Dave, kile kitu unafaa kufanya ni hiki. Niko na mambo kadhaa ambayo nimeyaangalia. Kiukweli hawa watu kwanza, kabla tuingie hapo tuseme ni nini SENIOR Dave akifanye. Mimi naomba Mungu na ninaamini Mungu atafanya maajabu. Kwanza nimeona, unajua kuna swali ambalo nilikuwa najiuliza mara ya kwanza ngumu sana, mpaka linapelekea mimi ninasema kiukweli Dante amekuwa a criminal this way. Na mimi nikiwa nikimwangalia Dante, yani ninaona a very innocent person. Kitu chenye nilikuwa najiuliza, Dante alijuaje SENIOR Dave wako kule kwa msitu akawafuata kule? But nashukuru sana SENIOR Dave ameeleza.
Nimesikia amegusia, amesema ni pale mic ilianguka, alikuwa ameongea na Dante akimwambia akuje ili apeleke ile mic kwa fundi. Nimesikia kitu kama hiyo. Hilo ndio kitu nilikuwa najiuliza, alijuaje mahali wako? Lakini hata kama ni hivyo, haijaondolea Dante lawama kuwa yeye si criminal, kwa sababu hata kama alikuwa anatumia tracker kuangalia Senior Dave wako wapi, aingemlete hapa barabarani kwa gari, ingempeleka msituni mahali Senior Dave walikuwa, maana simu zilikuwa na wao. Hayo ni ya baadaye. Ya saa hii ni ya Boris Boko Haram. Kwanza wacha nishukuru mashabiki. Kuna video nilitengeneza hapo awali, iko hapa juu, kama hujaweza kuiangalia utaenda hapo utaangalia. Nikawauliza advice gani mnaweza mkapea Senior Dave at this time. Nashukuru wengi wa watu wamesema let's pray for Senior Dave. Let's pray for Senior Dave. Wengine wakasema Senior Dave awe careful na ajilinde mahali popote hako na asiweze kutrust mtu yeyote. Thank you. Mimi napenda sana mafans. That is why I normally read your comments, ili niweze kujua tunatembea pamoja ama tuko barabara gani. Sasa kuna hiki kikundi ambacho kimejiandaa. The Boko Haram wamejiandaa wakuje kwa Senior Dave kumfuruka, kumpotezea amani na kumudai pesa ambayo sijui watasema wanamudai pesa gani. Last month kama walilipwa, huu mwezi wameenda kufanya mchezo. So I'm wondering kwanza, hata kama sijui kama ni title inani mistreat, but naona eti wanakuja kudai pesa. I'm waiting ili niweze kusikia hiyo ni pesa gani the Boris di Boko Haram watakuja kudai Senior Dave wakiwa wanaongozwa na Chorea mwenyewe. So Senior Dave, you don't need to panic. Wait for them. Provided Nchegi is there, DCI Charles yuko hapo, I have no worry. Wacha hao watu wakuje. Manake I'm sensing something ambacho nataka nikuambie. Kuna kitu ambacho nakiona hapa. Tusije tukaangalia tukaona akina Champe ndio wasaa kuwa watu wabaya wa mwisho. Yes, China wacha tuwape. They are the Boris di Boko Haram. Lakini uwezi ukajua Mungu anafanya kazi namna gani. Manake na usiangalie ukasema mimi ninawatetea. But there is something I want to put across ili uweze kuelewa vizuri. Kwa sababu akina Champe na Elvis wako kwa territory ya Chorea. Na akina Elvis na Champe wamefanya kazi na Senior Dave kwa muda mrefu. Wameona some tricks ambazo mtu anaweza akatumia akajinasua na kujiokoa kutoka kwa ile pranda ambayo yuko ndani. Mimi nakusudia, yani I'm hoping hiki ambacho ninakizungumza kiwe hivyo. Manake kikienda wrong, Senior Dave ako kwa shida. Senior Dave ako in trouble kama kitaenda wrong. But I'm praying iende successful. Wale majamaa waungane na Chorea, wakuje na Chorea. Wakishamuunga mkono kabisa, wanamuonyesha, wanamuambia Chorea, tuko na wewe, tunaenda kudai yule Nyang'au. Nyang'au sasa hapa ni Senior Dave, wanamuita Nyang'au. Waseme yani Chorea awaambie kwanza, nataka tuende tumalizane na yule Kanono. Wajipange, wacha wakuje. Wakisaa kuja, wakifika hapo kwa Senior Dave, mimi naomba sana hawa majamaa wamgeuke Chorea, wamgeuke Chorea. Zile story walikuwa wanapanga sote, siwe ni kumridhisha, walikuwa wanamridhisha ili hawatoe kule mahali amewafungia wakuje huku. Chorea akidhani Yuko na kikosi ambacho amekiborish, the Boris Boko Haram. Kikifika hapa kitampa mikono, kitampa miguu, kitampa support, waweza kutishia Senior Dave. Akagundua kumbe wameshamchorea. Wakifika hapa wageuke Chorea, wamwambie Chorea ushafika. Itakuwa ni mtego mzuri sana wa kumleta back Chorea aliyetoroka. Yes, I'm saying that. Manake mimi ninaomba iweze kuwa hivyo ili wale majamaa warudi kwao na amani vile walikuwa, lakini wametumia ile njia ya kuonekana ni kama wamejiunga pamoja na Chorea ili wakuje. Manake the moment wangeweza kumistreat kwa Chorea, wangeweza kuonekana ni kama wanakaidi kile kitu wanawaambia. Uwezi ukajua Chorea angewachorea nini, labda angewachorea kifo. Yes, na wao sasa kwa sababu waliona hatuwezi tukanyamaza hivi mpaka Chorea akatuchorea kifo, wacha sasa sisi tuweze kuonekana ni kama tumeagree na kile ambacho wanatuambia, lakini tukifika kwa Senior Dave tutageuka Chorea, tumchoree mchezo mbaya, arudi kwa territory ya Senior Dave, tumweke chini na wa make sure huyu mtu amekanyagwa mpaka mara imetoka nje. Yes, mimi naomba sana iwe ni hivyo, isiwe Chorea ameweza kuborish akina Dante, akina Elvis, I'm sorry, na kuwafanya wake kabisa, akawageuza kuwa the Boris Boko Haram. Mimi naomba wamgeuke wakifika kwa ofisi. So Senior Dave, kwanza unafaa ukianza live, welcome those people. Na ikiwezekana kabisa mungejifanya na mapema kuwa mumekosana na Charles na akina Njagi na wakatoka. Manake I'm very sure ukifanya hako ka video uweke, wataangalia na akina Chorea wataona. Wakishajua sasa kwa ofisi Senior Dave ako peke yake, Charles ameenda, Njagi ameenda, watakuja kwa haraka sana. Chorea ataamua kukuja. Senior Dave ukiwa live peke yako, ukiwa unaongea jameni, nitakuwaje? Hawa watu wameniacha. Sasa mimi mumenifanyia nini? Elvis, yani like unawaraumu. Mbona wamekuchorea? Mbona wamekupetroi? Mpaka akina Charles wameenda. Chorea akisaona hivyo atafunga safari ya kuja. Akisafika akiingia ndani, sasa ile wameanza kukufuruga, ndio sasa watokelezee akina Njagi na Charles. Na wale jamaa the Boris Boko Haram wakimgeuka, funga huyo jamaa. Na huyo jamaa asipaki wai. Make sure this time round huyo jamaa akikuja kwa territory yako by any means asitoke. Na kama atatoka, wacha atoke tukiwa tunashangilia, tukimwambia Chorea rest in pain. Yes, that is what I'm hoping for. By the way, kwa sababu mimi I don't pray, yani siombei Senior Dave mabaya. That is the same way yenye siombei akina Dante mabaya, siombei akina Elvis na Champe mabaya. Mimi ninaomba hiwe tu ni dili iliyokuwa imetengenezwa kati ya Elvis, Champe pamoja na Chorea ili waweza kupata njia ya kujinasua kutoka kwa Chorea. Wakisha jinasua warudi kwa Senior Dave. Hapo nitapiga makofi na niwachoree makofi mazuri, niwaambie Elvis, kumbe akili iko. Kumbe baba yenu hakuuza ng'ombe akapeleka ng'ombe ingine shuleni. Hapo nitawafulia kofia. True. Lakini kama mtakuwa mmeingiliana na Chorea na kiukweli mmeamua kuja kumdhuru Senior Dave, nyinyi aliyowalea kiasi hiki, nitawageusia mgongo na mimi ni baba yao, nitawalaani. Yes, sitaki kuongea mingi, hayo ni yangu, lakini we are waiting for that moment sana.
Kama huja subscribe, subscribe, tusonge mbele. Mungu awabariki, tukutane huo usiku saa 4. Hata mimi nitaenda live